Msikia Dalmas hapo ndani ya Sepe tuko akiangazia mpango mzima wa SHA, na sasa there's a new sheriff ama there's a recycled sheriff kwenye mpango mzima wa Wizara ya Afya, Aden Duale akiwa yeye ndo ameweza kuteuliwa na rais ama ameweza kupelekwa katika wizara inayohusika na maswala ya afya na baadhi ya maswala ambayo anamkodolea macho ikiwa mpango wa SHA, na tunazungumzia kuhusiana na bilioni 104 nukta, I mean 104 billion actualization of Social Health Authority. Haya ndo baadhi ya maswala ambayo atakuwa anamkodolea macho, na bila shaka tutakuwa tunayazungumzia haya yote na kuangalia tu katika mpango mzima wa rais kuweza kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Mabadiliko haya ni kwa ajili ya kuleta mageuzi katika baraza lake la mawaziri au ni ile tu ya kwamba tutamtoa Moses hapa tumpeleke hapa, ile ambayo tunasema ni recycling but not actually kuja na reforms in the cabinet. Haya ndo baadhi ya maswala ambayo tutakuwa tunayajadili, na kumbuka nitakupatia nafasi pia kuweza kuzungumza nasi baadaye kupitia kwa nambari yetu ya simu ambayo ni 0718 012 700 0719 012 700. Ndani ya studio zetu jioni ya leo tayari mgeni wetu ameshafika, tutakuwa tunajadiliana naye kuhusiana na haya yote na kuangalia tu hali halisi ya mambo yalivyo katika taifa letu la Kenya. Ilikuwa tuwe naye Bwana Anthony Samba Buluma, the CEO wa Kenya Young Parliamentarians Association. Nakumbuka wakati ambapo rais alipokuwa anafanya ndoa yake na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, baadhi ya masuala ambayo aliweza kuangaziwa kwenye 10 point agenda, mojawapo ilikuwa ni inclusion ya vijana katika kuendeleza taifa hili, na ndio maana alikuwa tumemwalika atueleze tu katika mageuzi haya ambayo yanafanyika. Je, vijana nafasi yao imeweza kuangaziwa, ikizingatiwa ya kwamba tunakumbuka mwezi Juni mwaka jana vijana ama tukisema Gen Z walijitokeza barabarani na kuonyesha ulimwengu ya kwamba they also need to be included. They know what is going on in the country. Haya yote tutakuwa tunayajadili, lakini tuko naye ndani ya studio zetu jioni ya leo Bwana Moses Obenzo ambaye he's a governance and leadership expert, kuweza kujadiliana naye mpaka mwendo wa kama saa 2:30 hivi haya masuala yote ambayo yanatukabili katika taifa letu la Kenya hadi kufikia sasa. Moses, karibu sana ndani ya studio zetu jioni ya leo.
Asante sana kuwa na mimi leo tena, na natumai tutakuwa na masaa ama muda mwema tukijadiliana masuala ya kitaifa, masuala ya governance, masuala ya uchumi na siasa kama tunavyojua.
Naam. Yeah. Aha. Yeah. Kabisa kabisa, na nafikiri tutaanza hapo Moses, ukiwa we ni mtaalam wa maswala ya governance, tutasema ya kwamba ni kuangalia to the whole system ya jinsi mambo yalivyo. Leadership ni kuangazia uongozi. So tuangalie haya maswala mawili ya governance and leadership, haswa chini ya uongozi wa Kenya Kwanza. Tusiangalie rais peke yake, manake tuna focus sana na rais, tunasahau ya kwamba governance is the whole structure, kuanzia the president kuja mpaka kwa member of the county assembly. How are we doing baada ya kufanya uchaguzi mwaka wa 2022? Tumesalia na kama miaka miwili tu hivi kabla kuelekea katika uchaguzi wa 2027. Lalama zimekuwa ni nyingi. Kuna wale ambao wanasema ya kwamba well, inaweza kuwa wako na natija au wako na malalamishi ya haki, lakini kuna wale pia ukiuliza wandani wa rais wanakwambia kwamba no, haya malalamishi ambayo mnayazungumza hapa hatuoni kama yako na mnato wowote, because we believe ya kwamba change inakuja. Kuna projects ambazo rais ameanzisha that mean well for this country, Moses.
Hapo tukianza kabisa na mambo na governance. Governance katika uongozi wa taifa ni kwamba ukiangalia kipengele cha 10 cha katiba inasema mambo na inclusivity, mambo na transparency, mambo na accountability. Wakati gavana ama rais anapotawala nchi pamoja na cabinet yake, unapata projects zote ambazo anatekeleza lazima ziwe zinajulikana na wananchi na lazima ziwe zinafanywa chini ya sheria na haki. Tukiangazia hasa Rais Ruto alipoingia katika uongozi, ningependa kusema He got it wrong the first day.
Ah.
Kwa nini?
Ehe.
Wakati nadhani naweza sema ya kwamba maybe hakudhania ni yeye ataongoza nchi ya Kenya. Manake wakati alitangazwa ni yeye na akaapishwa, badala kuangalia cabinet inafaa ikuwe na experts, wataalam wenyewe. The framers of the 2010 constitution waliweka ya kwamba cabinet itakuwa si ya wanasiasa, itakuwa wataalam wenyewe.
Okay. Yeah. Yeah.
Kama wewe ni daktari utachukua waziri wa nini?
Wa afya.
Wa afya.
Yeah.
Kama wewe ni mwanasheria utachukua maybe attorney general, vitu kama hivyo. Lakini wakati yeye alisema, aliona ya kwamba kuna wale wamenisaidia kupita kura, wengine walikuwa wamesimama na magavana lakini si wataalamu, wengine wamesimama wa seneta si wataalamu. Yeye akaona akasema, serikali tumeangukia hii, wacha tufanye nini? Marafiki wachukueni, wachukue vitu. Hakujua kwamba alikuwa na sacrifice performance, ana sacrifice, anachukua ndoto ya Wanakenya wote kuweka kwa mikono ya ambao watu ambao si wataalamu. Ndio unapata ya kwamba walikuja wakafail kwa performance yao. Ndio unapata 25th June 2024 wanajenzi waliingia kwa bunge na wakafanya nini? Waka impeach the whole parliament. Sasa tangu hapo rais amekuwa na tapatapa tu kwa uchaguzi wa nani? Wa mawaziri.
Okay.
Mara alibadilisha kidogo hapo end of last year, akaleta experts kidogo, anajaribu jaribu, akakuja akafanya handshake na waziri mkuu Raila Odinga, akajaribu jaribu mpaka hadi leo juzi tena Aden Duale kutolewa military kuletwa kwa environment. Juzi tena amemtoa tena hapo ameweka kwa health.
Yes.
Lakini nikiangazia pakubwa hapo kwa governance ndapata ya kwamba shida hata sasa si mawaziri.
Yeah.
Maana ukiona Nakhumicha hutamlaumu kwamba yeye hakuwa ana perform. Ukiangalia tena Deborah ambaye tena ni daktari. Mimi nadhani hii ni guesswork.
Okay.
Ni kama ni guesswork tu anafanya.
So aliipata makosa from the word siku ya kwanza tu.
The word go, the first day he got it wrong.
Okay.
Angeweka experts kwa cabinet.
All right. Ehe.
Like ukiona kama rais aliyekuwa President Uhuru alijaribu kidogo na ndo unaona kwamba hakukuwa na mabadiliko mingi. Maanake alikuwa na expert kama nitasema akina Dr. Matiang'i, the late Magoha. At least walikuwa watu ambao wana ideas, maono na walikuwa no nonsense performance. Unaona, lakini huyu naye aliweka tu, wewe ulianguka kura lakini ulinisaidia Kilifi, ulinisaidia Turkana, ulinisaidia Siaya, we chukua.
Yes.
So hii
Lakini ndivyo ilivyo, Bwana Moses Obenzo, wakati ambapo unajua umepata kiti kama hiki, hata kama ni wewe na unajua kwamba Zuli ni rafiki yangu, alinisaidia mahali fulani, it's only prudent ya kwamba Zuli na wewe nimekupatia, go perform.
rafiki yangu, serikali ni kubwa sana.
Yes.
Si lazima cabinet wa 22 peke yake ndio uweke rafiki zako. Kuna wengine unaweza patia hata ambassadorial position, zile ziko a bit lightweight, sio zile heavy kama nini, health infrastructure, hiyo attorney education, hizo ndio nguzo ya nchi mzima kuchukua maisha ya the next generation education, na unapatia mtu ambaye haezi perform.
Yeah. Education. Yes. Okay.
Ni kama umechukua maisha ya Kenya mzima umerusha kwa dustbin. Is not good. That was total compromise according to corporate governance.
Okay. Okay.
Yes.
So umesema kuna vigezo katika governance, kuna vigezo tofauti ambao mojawapo umegusia ni hilo swala la mojawapo umegusia ni inclusivity.
Inclusive.
So tunapozungumzia inclusivity inamaanisha kwamba tunabeba kila mtu. Tutachukua mtu labda kutoka the larger Luo Nyanza, tutachukua mtu kutoka Central Kenya, tutachukua mtu kutoka Coast Region, tutachukua mtu ambaye ako na face ya the city ambayo ni Nairobi. So that is what the president is doing. Bwana Moses Obenzo, he's trying to include all these regions.
But inclusivity should not be done to compromise what? To compromise quality. Because sahi where Kenya we are 2025.
Yes.
Nadhani katika ward zote Kenya mzima ama sub county tuko na experts. Unaona? Hata ukisema atuacha niende Migori, Luo Nyanza nichague mtu. Ukweli ni kwamba we even have a professor there.
Yeah.
We have a doctor there. In different fields. Hata ukienda Turkana, hata Northeastern. Wakenya sahii wamesoma, hata vijana sisi tuko.
Yes. Yeah.
Na ndio unaona hata hii juzi walikuwa na handshake na Raila, wakasema one of the agendas it's youth to be included in the what? In the governance of the country. We are here, we are experts.
Yes.
Unaona?
Yes.
Lakini wanajaribu kufinyilia tu, wanajaribu kutufinyilia chini, bado hawajatupatia nini ruhusa. Na nawaambia kwamba wajipange mwaka ambao unakuja, watutengenezea IEBC ikuwe in place, sisi tutakata kura na tutapanga.
Yes.
Kama watajipanga, basi sisi tutawapanga miaka ambayo inakuja.
So kwa term ya kawaida kwa yule mwananchi ambaye anakusikiliza hivi sasa akiwa huko Busia huko, akiwa huko Kilifi kabisa, huko interior, akiwa maeneo ya Nyanza huko ndani, Nakuru huko ndani, kile ambacho najaribu kusema Moses Obenzo ni kwamba rais alifail in terms of governance. Hiyo ndo ambayo unasema.
Hiyo tu ya kwanza hiyo, hapo ndo alifail, especially kwa nini? Kwa cabinet.
Yes.
Unaweza cheza na hizi vipengele zingine huku chini, lakini ikifika kwa mambo ya, na hiyo nataka ikuwe funzo kwa rais wengine ambao watakuja. Unajua huko nyuma ilikuwa siku hata za Moi ilikuwa political rewarding. You reward someone, wengine hata maybe ni class 2 dropout, class 4 dropout, anapewa kiti kubwa sana kama ya CS ama ya kama by then ilikuwa inaitwa ministry. Unaona, minister.
Yeah.
Hapana, rais ambao wanakuja sasa wajifunze kwa huyu. Rafiki zako lazima wa ndani lazima wakuwe karibu na wewe na watakusaidia kwa mambo ingine ya kupanga nchi. Lakini ikifika wakati wa cabinet dockets kubwa kama principal secretary, those are serious dockets.
Yes.
They need quality. Lazima tukue na hao. Unapata wabunge siku hizi wanalalamika. Kwa nini? Wabunge au mawaziri wakifika kwa bunge, basic questions, the basic issue, they cannot even respond. Inakuwa total embarrassment even to the minister himself. We angalia rais mwenyewe, hata mwenyewe amekubali juzi.
Yes. Yeah, kwamba kuna yes.
Juzi amekubali ya kwamba the former CS Muturi akasema ya kwamba ati alikuwa incompetent AG mbele ya nini wale walikuwa kikundi cha Waislamu, ati aliapologize ya kwamba alikuwa na incompetent AG, ati sasa sasa ana competent, anafanya kazi. The question is, nani aliweka incompetent AG hapo? Was it not self incriminating?
Okay.
Alikubali mwenyewe.
Na he's agreed ya kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao aliwaappoint yeye mwenyewe. He's on record akisema ya kwamba kuna baadhi yenu hapa na wapigiaga simu na hamjui hata baadhi ya kazi ambazo mnafaa kufanya kama mawaziri. How do you interpret that, Bwana Moses Obenzo?
Hiyo mimi ningesema ya kwamba yeye mwenyewe system yote ya Kenya Kwanza, tuseme ya kwanza, from the first day it was in place, it was a very big scam. Hiyo ndio mimi naweza sema, because up to today, leo hii baka pia anasema ati yo the former DP wake ati alikuwa incompetent.
Okay.
Kwani wewe ulikuwa rais ambaye kuanzia kwa DP wako alikuwa incompetent, cabinet yote ilikuwa incompetent? Then the answer is it could not have been there in the first place. Ilikuwa hapo ikifanya nini?
All right. Moses, nafikiri tutaagree ya kwamba sote we are human beings. We make mistakes kama human beings. So rais labda alipata advice au labda in his own wisdom aliona ya kwamba okay, labda tuli mess up na the first cabinet. Akaja akasema ya kwamba baada ya maandamano ya Gen Zs tutatengeneza broad based government, tuweze kufanya hiyo inclusivity, tulete hawa ambao ODM wenyewe wanasema we donated experts kwa serikali ya Dr. William Ruto.
Ndio.
Na ukiangalia wale walikuja, tunaweza kusema kidogo wako na background ya baadhi ya zile wizara ambazo walipewa.
Hiyo ni kweli.
So hapo alijaribu kusalvage the situation.
Hapo nasemanga you kill the two birds with one stone. Number one, alipata experts from the ODM. Number two, alicool the political temperatures. Though wenye walikuwa nalalamika walikuwa Gen Z, lakini yeye akasort nani? ODM fraternity. Lakini at least aliachieve nini? Politics. But sahi mimi penye tuko sahi kusonga mbele 2027, mimi naona rais his appointment ambayo anafanya ni political survival yake tu. Anaangalia tu kubalance siasa. Kama kutoa former CS Muturi, ameweka Geoffrey Ruku, member of parliament Mbeere North, ambaye anatoka eneo La former.
Eneo bunge la former CS Justin Muturi.
Utapata He's being good in political timing. But shida ni at the expense of wananchi wenyewe. At the expense of wananchi. Maana gani? Yeye anajaribu kuangalia ijapo 2027 kura ngapi atapata eneo hiyo ya kuongeza eneo lingine la kuongezea katika handshake.
Okay.
Lakini mwana Kenya sisi tumebaki wapi? Nani atatetea wananchi wenyewe? Na hapo ndo unapata it's against the doctrine of separation. Opposition, there is no way inafai kuwa na serikali.
All right.
Ni vizuri Mheshimiwa Raila alikuja kumsaidia ili Kenya isiharibike. Lakini shida ni nani atafanya oversight of the government? Hapo ndio shida inapata sisi. Sasa hapo tunaona ya kwamba mwananchi ule wa chini mwenyewe inabidi pengine ajitetee. Hapo unaona youths bado tunasema hapana, wacha tungoje. Sasa tunangoja nini? Weka IEBC in place na tungoje hii financial year na hii yenye hii budget ambayo inakuja, tuone watafanya nini hapo. John Mbadi tuone na expert yake. Raundi hii ni yeye atafanya nini?
Alright. Swala lingine ambalo umesema linajitokeza kwenye mambo ya governance ni accountability.
Ndio.
How do we rate the accountability of whatever has been going on in the country na serikali ya Kenya Kwanza and of course pia kwa devolved units?
Ukiangalia mambo na accountability sana sana, hata ukishuka chini mpaka kwa nini serikali ya ugatuzi, utapata hao magavana, unapata revenue collection ya magavana bado haijakuwa uplifted. The 2010 constitution was a mirror of US constitution where a federal state inaweza collect revenue yake yenyewe inajisimamia. Lakini si magavana wetu wana focus tu pesa itoke Nairobi iteremke chini. Lakini huko hawatoi mbinu thabiti ya kuensure ya kwamba kwa udogo wao ule kuna pesa fulani wanafanya nini, wana collect ya kujikimu hao wenyewe. Na hata ile kidogo ambao wana collect ya kujikimu hawafanyi ipasavyo. Maana gani? MCA wameweka kwa mifuko. Sasa MCA hawana shida. Let me ask, itakuwaje for the last 3 years governor haja perform na there's no MCA ambaye ana complain, there's no impeachment motion? What does it mean?
Walikuwa hapa juzi katika kaunti ya Nairobi wakati ambapo walikuwa na forum yao ya ma MCA, na kitu ambacho walikuwa wanasema ni kwamba tunahitaji salary increment kwa sababu tufanye hii kazi ya oversight kikamilifu, kwa sababu hatuwezi ku oversight mtu, kwa mfano mawaziri ambao they are probably earning more kukushinda. So una oversight aje? Una oversight Mr. Moses Obenzo wakati ambapo Moses Obenzo anajua wewe unapata 80,000, mimi napata 500,000, na ku oversight vipi?
Hapo nayo ndio unajua hapo kuna mshiko mshiko kidogo, sio vizuri. Ningependa kusema ndio wanastahili kuongezwa mshahara, but sio kadri ya wanavyotaka mpaka half a million, hiyo hapana. Pengine wangeongezwa around 50,000 ama 100,000. This is because just to catch up with the what, the inflation rates. Only that inflation rate, sio mambo na kukua upata pesa nyingi ati mimi nikikuwa na pesa nyingi sasa siwezi ku oversight. Kuna mbinafsi ni mbinafsi, mfisadi ni mfisadi, hata apate milioni bado atakuwa mfisadi. Unaona? Hapo kwa mambo na oversight bado nikikuja hapo utapata juzi tumeona ya kwamba majority leader in the parliament, minority leader in the parliament wanakashifu auditor general na controller of budget. Wote hawafai wamkashifu. Tafadhali mmoja, hata majority leader akiwakashifu, the minority leader who is supposed to be the opposition now anafaa muunge mkono. Manake magavana wanatumianga the control of budget vibaya. Maana gani? Wanawapigia simu wanawaambia ile pesa ambayo inafaa ilipwe, the pending bill ilifaa ilipwe mtu fulani ambaye alifanya kazi miaka 5 ilimboisha, ambao unapata maybe hiyo wakati huyo gavana hakukuwa ni yeye, kulikuwa na mwingine. Inafaa ilipwe, anachukua hiyo pesa analipa rafiki yake, his cronies ambao wamefanya kazi barely 6 months ago, which is against The principle of first in first out.
Okay.
Unaona, ndio unaona kuna pending bill ya kazi ambazo zilifanyika 10 years ago. So unapata kwa hii bunge ndo wanafaa watetea hawa control of budget, lakini tena wanawashutumu. Same same Auditor General report inakuja kwa bunge. Ikishakuja kwa bunge, wabunge wanafaa waiangalie, waiapprove, na kama kuna recommendations zifanyike, kama ifuatiwe kwa EACC, kama kuna some element of fraud, sheria ichukue mkondo wake. Lakini unapata wote wako side moja. Ndio nikisema ya kwamba kuanzia sasa mpaka 2027 nadhani wananchi wenyewe wako tu kwa dunia, hakuna mtu atawatetea. Hata independent, kama for example the Office of the Controller of Budget and Auditor General, these are independent institutions. Unaona, ni kama fourth arm of the government. Nani atawatetea? Itabidi basi Gen Z tena ikuje ijitetee yenyewe. Manake opposition ikiungana na serikali, hapo kuna shida. Hapo kuna shida. Sidhani kama kutakuwa
Na hapo hapo inaonekana ni kana kwamba kumekuwa na confusion. Reading from what Raila Odinga amekuwa akisema, party leader wa chama cha ODM, ya kwamba ODM is not in government. Na yeye ni kwamba rais ndo alimuapproach, hakumuapproach rais. Na anasema nimejaribu kusema baadhi ya maswala ambayo tunaona ya kwamba hayaendi sawa. Do we still have an opposition, Mr. Moses Obenzo?
Raila is being economical with words. Anafaa kuje peupe. Tunamheshimu, ni mwanakenya ambaye amehitimu, ambaye ametusaidia, ameleta mabadiliko mengi sana hii nchi. Lakini penye imefika, mzaa anafaa tuambiwe ukweli. The king is naked. You cannot have your cake and eat it. You see, ameweka vijana zake expert kwa serikali, wako kwa cabinet. Si ni kweli?
Yes.
Ukiangalia saa hii akina Junet Mohamed ambao wanafaa kuwa opposition saa hii pale kwa bunge, wote wamejoin the choir. Now they are clapping and singing. Na wewe unakuja unasema ati I'm not in the government. Sasa aje? Anafaa aseme ukweli. Ndio unaona hata Martha Karua mwenyewe anamwambia, can you have a contract with your marriage?
Yes.
Usikuwe na ndoa ambayo
Hakuna marriage certificate.
hakuna marriage certificate. Make it clear or leave that bed. You cannot be in bed every day and you saying I am not married.
Na hujui kama we ni mpango wa kando, hujui we ndo main ama we ni side chick.
Hapana. Hapana, hapana, haiwezekani.
All right.
Haiwezekani. Maana gani? Nani anatetea Wakenya sasa? Zile vitu ambazo alikuwanga anazipoint out anazisema, sahii hazisemi.
All right.
Unaona?
Yeah.
Hazisemi.
Okay.
Na unasema bado sio kwa serikali.
Oh.
Hiyo haiwezekani.
All right.
Hiyo ni uongo.
Okay. Dakika 48 zinakatika baada ya mwendo wa saa 1 jioni. Ndani ya studio zetu tuko naye Mr. Moses Obenzo ambaye ni governance and leadership expert, tukiwa tunaangalia tu hali halisi ya mambo yalivyo katika taifa la Kenya, na tukiangalia tu wakati pahali tulipo hivi sasa, 2 years to the general election, na ni kwamba mikakati imeanza kwa sababu mchakato wa kutafuta chairperson wa IEBC ulisha jana. Leo umeanza mchakato mpya wa kutafuta makamishna ambao watakaa katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Tutakuwa tunagusia hilo, lakini kabla ya kwenda ama ku pay bills hapa, Mr. Moses Obenzo, nataka tuzungumzie kuhusiana na reshuffle ambayo rais amefanya jana tu kuhusiana na kutoa Aden Duale kutoka kwa Ministry of Environment kwenda kwa Ministry of Health na kumtoa pia Dr. Deborah Mlongo Barasa kutoka kwa Ministry of Health kwenda katika Ministry of Environment, alafu na kuleta pia two new faces ambaye ni kwenye cabinet, though they are not new faces, lakini kwenye cabinet these are new faces, ambaye tuko naye Member of Parliament wa Mbeere Kaskazini ambaye ni Geoffrey Ruku na pia the new gender nominee CS. Hii pia ni katika ku salvage the situation. Rais anajaribu, Bwana Moses Obenzo, kuhakikisha kwamba jamani, tunajua kuna mahali dau linavuja, lakini tunajaribu kuangalia kurekebisha tu mahali ambapo kuna matatizo.
Rais Ruto kitu ambacho anajaribu kufanya is he is riding a dead horse.
Punda alishakufa.
Okay.
Hapa tu tunajaribu kuisukuma ifike 2027.
Alikufa vipi na serikali ina run?
Ita run sababu haiwezi simama. It's like a heartbeat.
Okay.
The heart might be healing, but it has to beat until it's dead. Unaona? Former CS Muturi naye ye mwenyewe alitaka tu kutolewa. Maana gani? Alikuwa ndani ya serikali na anashutumu serikali. Ako ndani ya serikali na anashutumu. Okay, I know kuna hiyo right of speech expression, hiyo iko. Lakini ukiangalia cabinet ndio kukuwe na stability pale, because uwekezaji pia wako wanaangalia serikali inayumba ama iyumbi. Inataka wekezaji, investors hao wanaangalia hii serikali ya Kenya ndio mimi niekeze bidhaa zangu, fedha yangu, hii serikali ikoje? Lazima rais pia ajaribu. Ndio anajaribu kadri ya vile angefanya, kwani angefanya nini tena? Ilibidi atoe na amreplace na nani? Na Geoffrey Ruku. Matter of the competence of Ruku, hiyo tutajua baadaye. Hatuwezi sema sahi, lakini alisolve a political problem.
Okay. Oh, so ilikuwa ni kusolve a political problem.
Ukikuja kwa that was a purely politics.
Okay.
Hakukuwa na mambo ingine hapo.
Okay.
Hiyo ilikuwa tu siasa. Lakini ingawa no mlima nayo, if I can advise him, hiyo ilishaenda. Watu wa mlima tangu independence hawajai gawa kura yao. Hapo sijui advice wake ni nani. Better afadhali ukubali tu ndoa kama imeharibika imeharibika, jaribu ndoa ingine.
Okay.
Ukikuja kwa Mheshimiwa Aden Duale, ako na tajriba ya kukua kwa siasa kwa muda, kando na professional yake ya kukua mwalimu, lakini tajriba yake kuwa mbunge kwa hiyo muda yote, tajriba yake ya kuelewa masuala ya serikali, uendakazi wa serikali na nini. Hapo hata ukiangalia utendakazi wake alikuwa pale military. Okay, he might not be the likable Kenyan, eh? But alijaribu kadri ya uwezo wake. Ukikuja kwa environment, the short time ambaye amekuwa ameleta some policies pale kwa environment. Kuletwa kwa health, I'll say it's a good move. Why? Mheshimiwa Deborah alikuwa anarushwa mawe mingi sana. Kidogo hata wabunge walikuwa wamechoka naye. Bwana Kenya wamekasirika naye
Kwa sababu ya mpango wa the controversial SHA.
sababu ya controversial. Na mimi ningependa tu kusema it's not even about her incompetency. It's about the SHA issue, which is wrong. It was imposed to Kenyans. It's a scam. Unaona? Shida tu ni hiyo, si ati ni yeye. Hata ni afadhali huyo mwanadada ametolewa hapo, huyo mheshimiwa aende kwa environment, atapumzika huko, hata afadhali.
Okay.
Wacha Duale handle hii. He's a hardcore politician who has been there for long. But again, as I vile nilisema kwanza utangulizi, cabinet haifai kuwe na wanasiasa, inafai kuwe na wataalamu wenyewe.
Okay.
Ndio najua kuna wanasiasa wabunge ambao wamehitimu kwa mambo kama hayo. For example, the new chairman for health in the parliament, Dr. Nyikal, member of parliament for Seme. If I am the president today, automatically he will be the CS for health.
Okay.
Ana tajriba na anaelewa mambo ya masuala ya afya kabisa.
Lakini ako na Dr. Ouma Oluga hapo behind Aden Duale.
Hapo ni ukweli, hao watasaidia because PS the accounting principles, I totally agree, watasaidia.
Yes. Okay. Yes.
But sasa shida ya utendekazi wa serikali ya Ruto utapata ya kwamba wewe uko tu pale, lakini simu zinatoka State House. Even appointment or some decision to be made by a junior staff, why should you receive a phone call from State House? I think like what Kibaki did. You see the reason why watu wanasemanga Kibaki was the best president. Unajua ni kwa nini? Yeye alikuwa akikupatia kazi, he trust you. We fanya tu hiyo kazi. Ukifail atakutoa sawa, lakini fanya hiyo kazi. You don't need to receive some direction from elsewhere. So you see, because why? Unaweza kuwa uko sawa, unajua kazi yako, lakini simu ikikuja unaanza kutetemeka. Rais amepiga, nataka kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hapo hapana. Uliona hata ile my evidence ilitolewa wakati wa impeachment ya the former DP. Mara text zimetolewa pale, electronic evidence ya kwamba alikuwa Ametake sijui mkubwa fulani kwa nini KEMSA ya kwamba anataka tenda fulani. Vitu kama hizo ndo zitolewe kabisa, hapo ndo ina affect corporate governance.
Okay.
Ndio.
Na nataka tuongelee kuhusiana na mpango wa SHA kwa sababu umesema Aden Duale yeye ni hardcore being a politician, na alikuwa anaangalia by February tarehe 5 this year 2025 registration ya SHA ilikuwa imefika almost 8 million, I mean 18 million, so probably by saizi imefika almost 20 million Kenyans who are registered under SHA. The elephant in the room kwa Waziri Aden Duale itakuwa ni mpango mzima wa SHA, na serikali yenyewe imeagree ya kwamba ndio tunakubali ya kwamba kidogo kumekuwa na changamoto katika mpango wa SHA, lakini tunajaribu kurekebisha kwa kile ambacho rais amefanya. Na alikuwa naangalia kwenye runinga yetu ya KTN leo alikuwa amesema kwamba jamani, Duale ndiye dawa ya afya.
Duale, venye nimesema, is a hardcore politician who have been there for long.
Yes.
Hiyo ni ukweli. Na pia kuwa mwanasiasa na kuwa mbunge, alikuwa mtu ambaye anaelewa, amekuwa kwa wabunge na anaelewa venye mambo inafaa itekelezwe.
Yeah.
But shida ya SHA ni tofauti. SHA is just an animal. Unaona? And they also got it wrong from the word go. Where on this planet can a system cost 104 billion? Wapi? There is no way, hakuna. They contravene all the laws, including the Public Procurement Act.
Okay.
Unaona? Na unatoa 104 billion na sisi tumenunua hiyo system, bado tu yani umehire tu. Sio yako, you cannot, they don't have a way to control it. Tukikuja kwa mambo na registration, my friend, registration is different from service delivery. Hata tukiregister 100% 60 million,
Yes.
hiyo imaanishi ya kwamba wananchi wote watapata usaidizi. Mimi ni expert on insurance.
Yes.
I'm an insurance associate. Ndakwambia tu kitu kimoja. Insurance is backed on the principle of pooling. Pooling inamaanisha sisi watu wote wananchi to contribute hata kama ni kidogo tu, alafu from the hiyo bucket yenye pesa imewekwa, yeyote ambaye ni mgonjwa itamsaidia.
Yeah. And that is what SHA is doing.
But huwezi focus, no, it's not doing that way.
Moses Obenzo.
The people who are contributing, the only people who are employed, wale ambao wameajiriwa, wanakatwa pesa.
Yes.
Lakini wale ambao wanatembea kwa barabara wanasema tu kwani how many Kenyans are employed how many people are employed in this country? Ni wachache sana ambao wako employed.
Yes.
Unaona? Utapata wewe unapush 17 million, 20 million, the next time utasikia iko 30 million. Sasa 30 million registered wako kwa system. Na wale ambao wanalipa ni 3 million peke yake who are employed.
Yeah.
How can 3 million take care of the 30 million?
Na hivyo ndo iko kwa, yeah, true.
It is against the principle of what?
Pulling.
Pooling.
Yes.
You see, my brother. Sasa focus should also be in terms of contribution, hata kama ni shilingi 100. Kenya hatujafika kama nchi zingine global north like UK where the medical is free. America hatujafika hiyo level. Maana gani? We are still sorting our basic needs. Hatujafika hiyo. There's no way utasema ya kwamba hata tu pesa ya kwenda kwa counties pia hakuna. Then the next time unasema ati SHA will sort everybody. Do you know why people are complaining that ati watu waende hospitali SHA hawasaidii? First of all, they have not even contributed. Unajua hawaja contribute. So the government has to come out candidly, and I am hoping Mheshimiwa Duale atakuja candidly aambie wananchi fanyeni hivi, contribute. But at least even if they contribute, najua NHIF walikuwa na contribute, they raised to 500 from 300 previously. At least the government kama wanataka kusaidia hata wale wa chini kabisa, let them make it even 200 or 250.
Okay.
Mama mboga anaweza lipa hata kama ni 150. So that akienda hospitali, and again ule ambaye analipa 200, there is no way atapata the same service na ule ambaye analipa 40,000 kama ama 40,000 kama wabunge venye wanakatwa wanalipa 40,000. Lazima kutakuwa na tofauti kidogo. But at least hata huyu mama akienda pale ataweza kujifungua, ataweza kupata matibabu na atarudi nyumbani na atasonga mbele.
Okay.
Bwana Moses, umesikia maoni ya Wakenya. Na nafikiri swali ambalo tutaulizana kabla ya kuangalia mambo ya economy hivi sasa, if you are to advise the president right now, ungemwambia nini exactly? Ungemwambia nini? Yes, tuanzie hapo.
Kwa mambo na governance na leadership, kama ningependa kuadvise rais, ningemwambia Kenya mzima sasa hivi nilikuwa nimesema, ukikuja kwa wards, sub county, kila pali kuna watu wamehitimu ambao wana tajriba na wana wataalamu kwa vitu kanuka ambao unaweza achieve one inclusivity including vijana na wamama, na tena ukaachieve siasa. Sababu ya nini? Utakuwa umegawa nchi mzima. Unaona? Namba ya kitu ya pili ambayo unaweza advise rais ni kwamba anafaa ajue miaka 5 itaisha na 10 itaisha. Legacy is very important. Wale ambao walimtangulia wanaweza point out wakasema, Kibaki anasema kuna Thika super highway aliweka, elimu ya bure aliweka ya primary. Uhuru pia anaweza tu kuja akasema kuna highway pia alitengeneza, kuna railway alitengeneza. Yeye hadi saa hii bado hajaweka focus tu kwa kitu kimoja ama tu mbili peke yake.
Okay.
Maanake hata hii affordable housing ambayo maybe ingekuwa legacy yake ambayo angeacha bado ina mshiko mshiko hapa na kule, hapa na kule. Na hata hiyo wakati alikuwa amesema itasaidia vijana, vijana wenyewe wana complain. Maana gani? Wale wa Chinese ambao wanakuja kujenga wanatumia technology ambayo iko hali ya juu, ambayo simiti inachanganywa na mashini, sio hata ule kijana ambaye angechanganya hiyo simiti. So angalie sana mambo na eneo hapo kwa legacy. Anafaa kae chini aangalie ni kitu gani moja ambaye anaweza point out baada ya miaka yake itakuwa kwamba alifanya hii. Kama kando na hiyo, kama hatafanya hivyo, basi he can even end up being the worst president we ever had.
Okay. So achague vitu mbili ama moja na aseme wacha nikufe na hizi, badala ya kuguza hapa na pale na pale, barabara za kutoka Ketulo kwenda Darbach kwenda Isiolo kuingia all those places.
Akuwe makini sana. Ndio. Na hizo zinatajwa tu, hizo zinatajwa. Unajua kitu ambayo mimi ningependa kumuuliza ni already we are around 60% going to time imeisha.
Yes.
We are beyond nini 2.5 years. Saizi hiyo masaa ya kutaja nitajenga inafaa ukuwa una commission, not launching, because hii budget ambayo amepata the last three successive financial years, can he even point out and say leo nimekuja kuname the barabara ambayo nimejenga, si zenye nitajenga, kwani hii pesa ingine imefanya kazi gani? Hey.
Okay.
Same to the governors. Governors wasizunguke pia wanaanza kulaunch choo na kulaunch stima ya mtu ya nyumba moja. Governors pia wanafaa kuja waanze kucommission hospitali ya 100 million, 200 million, wanafaa waanze, but they are not doing it. Why? And three successive financial years imeisha. Lazima wananchi, ukiona imefika wakati mpaka wananchi wanafurahia kifo ya mwanasiasa ama ya mtu fulani, those are signs and symptoms ya kwamba wananchi wamechoka. It's very painful even to celebrate the death of any Kenyan.
Very true.
But again, let us not look at the symptoms. Let us focus at the disease. What is the root cause?
Okay.
Hapo sasa ndio kuna maneno.
Tuzungumzie masuala ya economy, na najua kuna background ya maswala ya kiuchumi, na nilikuwa naangalia matamshi ya waziri anayehusika na maswala ya fedha John Mbadi, na akasema ya kwamba hivi sasa Treasury will borrow more locally in a bid to tame rising loan costs.
Ndio.
What does that mean?
That it means this way.
Yes.
As Kenya, we have two way of borrowing, external and internal.
Yeah.
You see? And as per now, the borrowing, which is around 10 trillion, it's 50-50. 50% internal, 50% external.
Okay.
Internal from internal commercial bank and external, of course, IMF and the likes. His change tune to borrow locally, I will tell him as an economist, is misleading and misdirection.
Why?
Because of this.
Yes.
Economy is driven by Circulation of money.
Kweli.
You get?
Yes.
That is the engine that drives the economy. Pesa inatoka kwa mshahara yako, unanunua sukuma, mama mboga anaenda analipa shuleni, shuleni kuna supplier analeta mahindi, wanafunzi wanakula. Hiyo ndio ina drive the economy. Ukiambia commercial banks ya kwamba sasa nilikuwa nataka trilioni, nachukua trilioni 1, sasa nataka trilioni 2 ili nizibe ufa ya bajeti yetu. Unajua kitu banki itafanya? Itakosa kupatia mwananchi, ipatie serikali.
Kweli.
Mwananchi kama hapewi pesa, nini itatendeka?
Hana purchasing power.
Unajua watu wanafungua, you borrow from commercial bank to do what? Fungue saloon, ununue Uber, ununue, utengeze car wash.
Ununue car, utengeze car wash, utenge biashara yoyote.
Kama wakupatii na wewe hiyo car wash unaajiri kijana ambaye anapata mshahara. Unaona?
Yes.
I'm just explaining in the simplest way.
Yeah.
Explicitly ile mwananchi anaweza elewa huko chini. Unaona? Inamaanisha commercial bank watasema okay, nikipatia mwananchi, first of all default rate iko high. Nikipatia serikali sina shida. In fact, what the bank will do, they will even lay off some workers because the bank need, for example, 200 employees to process 1,000 loans. But here is one government. So I only need one employee to process 1 trillion.
To process that single loan.
The process is the same in the system, even pressing the button in the T24 system of the bank to the government, rahisi sana.
Yes.
You see there?
Yeah.
So it's misleading.
Lakini where, okay, but watakopa kwa hizi local banks, lakini itafika mahali hizi banks zitakuwa zinatoa wapi hii pesa ya kuikopesha this same government ambayo already inadaiwa 11 trillion?
So unaona sasa inamaanisha nini?
Yes.
Cash crunch. Bank, they will even lack money, where to get the money.
Yes.
What will it mean? Wananchi ndo wataumia zaidi. So in simple terms, using the simple way of economics ni kwamba let them just balance. They can borrow from outside, but within the law, not outside the law. Let them borrow from outside with the approval or having cognizance of the fact that we have control of budget, we'll be knowing how this money will be being utilized. But let them push the local commercial banks to lower the interest rates, wananchi wapate pesa hapo.
Ndo wananchi pia waweze kuomba. Yes.
But kitu ingine pia nikiongeza hapo kwa kiuchumi, hata wakiborrow from outside banks, what they should do is pending bills of which they size imefika almost 1 trillion, more than 700 billion. Let them pay pending bills both in the national government and the county government so that the local entrepreneurs will have the money to circulate.
Yes. Yeah.
It's very simple. I don't know where the president is going to get the advisors.
Mbona tuna complicate hizi vitu, Bwana Moses Obenzo?
Ni rahisi sana.
Mbona tuna complicate hivi na Waziri John Mbadi leo amesema hivi, kesho amesema hivi. Nilikuwa naangalia whatever he was saying na nafikiri mwananchi pia ameelewa hapo, wakati ambapo wanasema ya kwamba nao itabidi wanaomba locally badala ya kuomba from the foreign banks and foreign authorities out there. So kwa lugha ya kawaida ya mwananchi ni kwamba ni bank zitakuwa sasa bank zetu hapa locally zinakopesha serikali.
Ndio
Kwa hivyo wakikopesha serikali inamaanisha mimi nikienda pale nataka mkopo wangu wa 500,000.
hata watakuangalia. Haona, because wewe uta default.
Yeah.
30% of the loans zinadefaultiwa, si ndio? Sasa zikidefaultiwa na uko sure, ni kama uko na James and John. James and his group of 100 friends wakikopa wana default.
Yes.
Na John naye anataka 20 million from you.
John. Yes.
Naye ni guarantee. It will delay, but his guarantee will get the money. You see, what do you do? Just send him the money and relax. Just relax. Hata kutakuwa na kazi kwa bank. Wewe tulia tu. That is the nini. That is just it's a very simple economic concept that maybe they are not getting.
But Rais ako na economic advisors and all that. Kwani what are they advising him?
They are focusing on their personal interest.
Okay.
And actually they have a budget ya ngapi? 1 billion, of which the Gen Z walirushia kwa dirisha, akangoja imetulia tena akarudisha.
Yeah. 1 trillion actually, 1 point something. Yeah.
Tena akairudisha. So it's about cooling and is breathing in hot hot and cold, blowing hot and cold same time. So mi nadhani kwa mambo ya kiuchumi kuna vipengele mbili. Kuna microeconomics na macro.
Okay.
Micro ni ile economics, ni ile ya household. Wewe mwenyewe kibinafsi, how you feeling the economy? Ukienda kufuel gari yako, ukienda kununua nyanya yako, ukienda kununua sukari. But ukuja sasa kwa macro, ni ile kubwa sasa, unaona? Uchumi ya kitaifa, employment, infrastructure, both physical and monetary policies of the government.
Okay.
Unapata? The physical policy is where it revolves around the infrastructure development. Shule zijengwe, wanafunzi waende shuleni. Hospitali ijengwe, Wakenya wapate matibabu. Unaona? Barabara ijengwe, uchumi, magari zipite, uchumi iendelee. Na hapo nikiangalia up to now, I can give the Kenyan government maybe 40% if I have to be very fair to them.
Yes. Yes.
Ukikuja kwa monetary policies of the government, hii mambo na banki, interest rates, vitu kama hizo, hata wakati kwa hiyo budget ambayo iliisha hiyo, walikuwa wanataka pia kufinya kuweka tax kwa gari, si ndio? Of which unapata wangeweka hiyo tax kwa gari, wana Kenya hawangekuwa wanaweka comprehensive cover kwa magari zao, wangekuwa wanaweka third party, because umefinywa, salary yako ni moja, hai expand, na unaambiwa hii gari yako hii sasa utakuwa unalipia ushuru fulani ndio ipite kwa barabara.
Yes. I expand.
Unaona, hapo wangekuwa wamekill financial sector ya insurance. Unaona sasa? So there's a lot that revolves around how to fix this economy that John Mbadi is trying. But the way I'm seeing the trajectory ambayo ameichukua, I think very soon he will hit a dead end tena hapa ikikuja tu June. Mimi naona hapa tena hii maneno inakuja tu.
Okay. Yeah. Watu Gen Z watarudi tena barabarani.
Mimi naona na imeangalia naangazia na pima. Hii naona tu bado Gen Z inarudi.
Zimesalia dakika 10 kabla ya kutamatisha kipindi cha KenyaLeo. Ndani ya studio zetu tuko naye Moses Obenzo, governance and leadership expert. Kuna kitu ambacho Peter amegusia na nataka tuje tugusie hilo, manake hii ni kama civic education ambao we need to do it as we go towards the general election come 2027, ya between politicians and leaders. Who do we need to elect? Ama tupige na kolabo ya politician na leaders, na especially pia vile vile rais akiwa anajitayarisha kwenda katika ziara yake ya maeneo ya Mlima Kenya, kuna wale ambao wamesema we shall embrace the president because he's the president of the country. Alafu itakuwa tunamalizia malizia pia na maswala mazima ya IEBC na mchakato ambao unaendelea na jopo lile. Are we confident ya kwamba tutapata tume huru ya uchaguzi ama ni tume huru ambayo tunajua ya kwamba yes, baada ya uchaguzi wa 2027 haitakuwa yale maswala ya kusema ya kwamba hapa tuliibiwa, pale ilikuwa hivi, pale ilikuwa hivi. Lakini tunaye mchanganuzi wetu ndani ya studio zetu kwenye KenyaLeo jioni ya leo. Mimi naitwa Solomon Zuli, tuko naye Moses Obenzo ambaye ni governance and leadership expert. Moses, kabla ya kwenda mapumzikoni, ilikuwa tunazungumzia kuhusiana na the difference between a politician and a leader. Do we elect a politician, do we elect a leader, ama tufanye the collaboration?
Ukiangalia katika zile serikali ambazo zimekuwa huko nyuma, hata kwa siku za kina Moi na Kenyatta, wataalamu kama madaktari, walimu, wanasheria walikuwa wanapenda tu kufanya kazi yao, lakini hawajihusishi na siasa. Lakini imefika wakati ya kwamba serikali ilikuja ikaharibika, na hao wataalamu waka realize ya kwamba hawa wanasiasa ndio wanaamua maisha yetu, wakaanza kuingia. So sasa hivi mimi naweza sema ya kwamba wataalamu waanze kuingia kwa siasa. Manake siasa sasa ndio imekuwa ndio maisha yetu. Mtu anaamka asubuhi anasema ati nakata mshahara wako. Huyo mtu hajaamua maisha yako.
Ameamua maisha yako.
Mtu anaamka asubuhi anakuwa anasema kwamba hapa hahitaji hospitali. Hospitali inahitajika pale pengine, hajaamua maisha yenu.
Yeah. Ameamua.
Sasa wataalamu, mimi ningependa kusema ya kwamba sote tumaji. Hata tukisema sisi majenzi ya 2027 sote tunataka kuingia kwa bunge.
Ni ukweli you are going to push for that, sio? Ni ukweli. But if you can merge with the existing ones, hata kama huko ndani existing ones wakuwe kama 30%, then 70% ikikuja, wale watatupatia easier transition. Lakini sisi tutakuja na nini? Integrity matters, corporate governance to be observed. So lazima tumerge wawili ndio tuendeshe Kenya mbele. Maana gani? Even in the existing parliament, even the governor, some of them are very good. Wengine wanafanya kazi yao mzuri sana. They are very actionable individuals ambao wanajua wanapenda nchi yao na wako patriotic na wanataka tusonge mbele. So hiyo ningependa sana tujiunge hapo. Nikikuja kwa masuala ya IEBC, IEBC hapo mimi hata ningependekeza tu kitu kimoja. President and governors, when wakienda kwa tume ya uchaguzi ku present their papers for nomination, ningependa wakuwa na attach a blueprint document, sema ya kwamba in one year this is what we'll achieve, in 2 years this is what we'll achieve. Unaona? In the event you don't achieve, we mwenyewe ulisign impeachment yako, tuna present tu kwa Senate na unaenda nyumbani. Unaona? You don't want to take ourselves for a ride. Number two, IEBC pia wanafaa put more controls. Itakuwaje mtu anaelectiwa za governor na hana degree? Baada ya hapo ni mchezo wa paka na panya, paka na panya, paka na panya. Kwani IEBC does not even have mechanism to ensure that to verify the authenticity ya degree za watu? Vitu kama hizo lazima tutoe. Maanake shida pia inaanzianga hapo. The moment una elect mtu based on this guy is just beautiful or handsome, surely, like some cases we know, eh? We end up messing ourselves na sisi wenyewe tunaumia. So IEBC ningependa wa put more controls na pia wapewe powers. Unaona, isifike ya kwamba baada ya uchaguzi tuna blame chairman, oh, chairman ndo aliiba kura, tunaanza kumchukia to the level ya kwamba until hata tuna celebrate a death, surely. Let us solve the root cause of the matter. Let them be empowered, wapatiwe facility mzuri, wapatiwe proper financing so that it starts from the word go. Hapo kwa wakati una present your papers ya kwamba nataka kukua mtu fulani through election proper, hapo ndio accountability inaanzia na oversight, ndio tufike huko mbele. So mimi ningependa kusema ya kwamba experts, professionals waingie kwa siasa. Sisi wenyewe tunaenda kukomboa nchi. Tusikae kando alafu watu wengine wanaingia, tunasema, "Oh, unajua hata huyu governor hakusoma, unajua hata huyu mbunge ni class 2 dropout." Tunaanza sasa kuwakejeli. Sisi tusimame hapo tuchukue hizo vitu wenyewe kuliko kukaa chini. And then pia tumekuwa na a scenario where wananchi wengine pia tupigi kura. 2022 hata Gen Z hawakupiga kura, wanakaa tu nyumbani kwa mtandao, Facebooking and all that. Wazazi wao wanaenda wanapanga line, wanapiga kura. After that we start complaining. Ni vizuri we felt it in a very hard way so that tuamke. Tunaanzia next month, tunajua next month but one commission itakuwa, registration itaanza, tupange line to register. Ikifika 2027 watu wakae kwa jua kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unajua sisi maGen Z wanakaanga tu, wataki kukaa kwa jua. Wamama ndo wanakaanga kwa jua wakingoja kupiga kura. Wakaa kwa jua hapo hiyo siku wa smartphone yako weka kando, you are doing justice to yourself.
Okay.
Yes.
For dakika moja tu, rais anaelekea Mlima Kenya. Baadhi ya viongozi wa Mount Kenya wamesema tutamkaribisha kwa sababu he's the president of the country. Wengine kina Rigathi Gachagua wamekuwa akizunguka na wanasema achaneni na rais bwana, he's a liar, ni muongo huyo.
Rais wa Kenya, wa nchi yoyote lazima aheshimiwe. Aliyeko hapa kwa katiba kujiweka yeye mwenyewe na alipigiwa kura, haswa watu wa mlima. Maji ukisha ufulia nguo lazima tu yaoge. Hakuna njia ingine. Si hao ndio walimpigia kura? Wamkaribishe na lazima rais aheshimike. Wakuje wamsikize. Uongo na kweli ambaye atasema ni hao wenyewe walifanya nini, walimweka hapo. There's always another time to elect a different leader. Let him be respected. Let him go there. But mi ningependa kuambia rais hii, you see, tofauti ya serikali zile za siku za Moi na hii ni ya kwamba zile siku zilikuwanga kwamba Moi penye anatembea, Akienda Kitui, yeye ndo anaweza amua akisema nataka shule iko hapa, shule iko inaitwa Moi. Akienda Turkana, nataka shule iko hapa, shule inaitwa hii. Maana gani? NGCDF haikukua, ugatuzi haikukuwa, pesa ilikuwa haiendi. Saa hii whether you like the president or not, you are a member of parliament, you will get the CDF. Whether you like the president or not, you are a governor, pesa itakuja, utafanyia watu wako kazi. So hiyo mambo ya rais lazima azunguke ndo aweke miradi, that is, it's bygone, it's bygone. Every citizen of this republic deserve, whether you like the president or not, you deserve proper service from the government. Unaona, basic needs, it's your right to get, whether unampenda ama umpendi, lazima, si lazima ubeg ama kneel down, it's not a must. Unaona, he can operate from Nairobi here. Once in a while he can go visit any area of the country he wants, but si lazima ya kwamba ako juu ya gari barabara kutoka huku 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 ikienda mpaka huku. Hapana, hiyo hapana. Akae Nairobi afanye kazi yake, he can go there during event, anaweza enda kanisa, anaweza enda mambo mengine, lakini si mambo ya kupanga miradi kwa juu ya gari.
Yeah.
Hiyo hapana.
Alright. Na wewe kama pia kijana umesema ya kwamba 2027 you are in the ballot.
Lazima nikuwe kwa ballot. That is my right and it's also being doing justice to the country ya kwamba hata nikisimama kiti ya seneta Busia County ni right yangu na pia ni justice to my people.
Yes.
Why? Because kama naamini ya kwamba nitakuwa kiongozi mzuri nikikuwa seneta na nitaleta mabadiliko kwa senate, wacha niende hapo, na nataka kuambia hata wakazi wa Busia wanisupport kama kijana yao 2027 nimehitimu na niko na all what it takes to be there.
Alright.
Asante sana.
Tutatafutana wakati itakuwa hiyo window imefunguliwa, tuje tuzungumze hata zaidi kuhusiana na mipangilio and what you're planning to do kama senator wa kaunti ya Busia. Of course, senators wakiwa na safeguard devolution.
Hapo ni.
Mr. Moses Obenzo, governance and leadership expert, asante sana kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu jioni ya leo katika kipindi cha KenyaLeo.